Safari ya Kanaani unaandika namba moja ni safari ya watu wenye bidii. Namba moja ni safari ya watu wenye bidii. Haleluya, haleluya. Bidii gani mchungaji? Namba moja, bidii ya kutenda mema. Unaandika bidii ya kutenda mema. Biblia inasema basi msichoke kutenda mema. Inatuagiza sisi wana wa Mungu tusichoke kutenda mema, kutenda mazuri, kuwafanyia watu mazuri. Manake kuna kuchoka, kwa sababu unaweza kuwafanyia watu mazuri wakakulipa mabaya, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa kwenda Kanaani, Biblia inasema ya kwamba usichoke kutenda mema. Haleluya! Bidii ya pili ni bidii ya kumtumikia Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii namba mbili ya kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu, kuhudhuria ibada, kushuhudia watu. Halo, sinaongea na Mungu. Kumtolea Mungu kama hivi tunatoa kwa ajili ya mkutano, ni kumtumikia Mungu, kuhudhuria ibada, kuwashuhudia watu wengine. Uwe na bidii, uwe na ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Bidii ya tatu, kuomba. Kufanya nini jamani? Kuomba, kutaka msaada kwa Mungu. Huko ndiko kunaitwa kuomba, kutaka msaada kwa Mungu wetu aliye hai. Bidii ya tatu, kulinda, kujilinda na uovu. Hivi unajua kujilinda na dhambi ni bidii? Halo? Vishawishi ni vingi. Kujilinda na dhambi ni nini? Mbona nasema wawili? Nasema kujilinda na dhambi ni nini? Ni bidii. Dhambi imetuzunguka. Dhambi ipo kila kona, ushawishi uko kila kona, vijana, mabinti wapo kila kona, mabinti vijana wapo kila kona, lakini swala la kujilinda ni bidii. Haleluya, haleluya! Kwa ni lazima tuwe na bidii katika kujilinda na uovu wa dunia hii kwa mtu ambaye anataka kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi namba mbili, safari.